Seba akujiwe batogwa. Unene na bushuhuda nkana nagasataga magulu. Magulu gane gakabakaga moto gete. Ila kwinga lushiku lwene dandije ahanaha noyile ukwigwa amagulu galibaka. Seba nalinumba sana.
Basi mama, Mungu akutunzie muujiza huo na daima apate kutakasa na kukuimarisha. Amen. Mwingine, Mayo, kama kuna mtu ana ushuhuda, we mkalimani njoo, wewe unaongea Kisukuma hapa watu waelewe. Kama kuna mtu mwingine ana ushuhuda, huenda kuna watu hawasikii.
Elakojiwe. Nafunya ushuhuda nalebulombi sana ku Mungu nalosataga nalina presha yalonisumbua presha sana yupandika mara kwa mara, amagulu galubakaga moto nakubana jikuba sana. Nalilumba sana Useba.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Basi mama subiri, njoo. Basi Mungu atunze ushuhuda huu na daima akupe uponyaji kwa jina la Yesu. Watangazie wengine, labda kuna wengine waambie waje kwa Kisukuma mwenye ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Nalilomba wite ungi utongi ikale wena ushuhuda.
Eh.
Seba akūjiwe batogwa.
Amen.
Nene ūMungu nalīnūmba, amagūlū gane nagabona kale. Īkī nagabona kale īhaha ūMungu wīmīlaga gataligukaga. Nīna būlūmbi būtale sana.
Amen, amen. Tafsiri anasemaje? Sema watu kuna wengine hapa sio hawaelewi Kiswahili, tafsiri watu waelewe. Wengine anaelewa. Basi Mungu akutunzie muujiza huo na azidi kukuponya. Amen. Mwingine mwenye ushuhuda, hata kama sio wa uponyaji, kila mtu ana uponyaji wa tofauti. Mwenye ushuhuda, uweze kumshuhudia Bwana, inaweza ikawa changamoto kwako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu amekuponya ili umshuhudie. Wameisha. Bwana asifiwe sana. Na kuna tunaamini.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa wema wake na kwa fadhili zake kwa kupata upendeleo wa kupata wageni kutoka Mwanza kwenye kanisa la mahali hapa. Namtukuza sana Mungu kwa hili na jina lake litukuzwe.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya, haleluya. Basi Mungu atukuzwe na atukuzwe daima.